Habari yako kaka Nyamwela?
Safi, mambo vipi?
Aisee, sasa unaongea na Hamza Fumo kutoka Bongo5 TV, lakini nipo kwenye msafara wa Yanga na mida hii tupo Dodoma. Tumesikia mmepata ajali, ni sehemu gani?
Ndio, ni Kongowe hapa.
Ni Kongowe. Ilikuwaje hiyo ajali?
Hii ajali bwana, tupite tunatoka hivi, kuna gari Noah ilikuwa mbele yetu. Kakaa, ina maana sisi tupo kwenye site yetu yule bwana, tulipoona eneo linaruhusu dereva kutanua, katanua, yule mwenye Noah akakunja bila kuwasha indicator.
Ndio.
Yaani kama mtu katustukiza tu mbele hivi, ndio mwisho wa siku ndio akagongwa yeye. Alosababisha tukio yeye ndio gari yake light off imeingia kwenye mtaro.
Na gari yenu?
Sisi gari yetu ni light off, haiwezi kuenda mbele.
Okay. Na vipi majeruhi?
Majeruhi kwenye gari yetu sisi ni mtu mmoja tu ambaye yeye kajigonga kidogo kachunika chini ya paji la jicho.
Okay. Na vipi sasa, mna utaratibu wa kuendelea na safari ama safari ndio imeishia hapo?
Hapana, hapa tuna utaratibu wa kuendelea na safari kwa sababu kuna gari nyingine imetokea ambayo wanafahamiana yule dereva. Ndio tupo hapa tunafanya mazungumzo jinsi gani tutaendelea na safari.
Okay, gari yenu ni aina gani?
Tulikuwa tuna Costa
Costa. Mlikuwa mko watu wangapi?
ya watu, tulikuwa watu 30.
Okay, basi sio mbaya kujitambulisha jina lako kwa ajili ya Watanzania waweze kufahamu.
Mimi naitwa Jafari Nyamwela,
Ehe, kiongozi wa msafara.
ni kiongozi wa msafara. Gari tumetoka kwenye tawi la Manzese.
Mlitoka muda gani?
Manzese tulitoka saa 1.
Okay, basi asante sana kaka na poleni kwa tukio hilo.
Na asante nawe.
Poa.